Nitazungumzia mambo ya handshake. Nazungumzia mambo ya handshake ya Kalonzo Musyoka, Gachagua na Uhuru Kenyatta. Ila mimi ningesema kama kutakuwa na hiyo handshake, nafikiria mambo yetu itakuwa mzuri. Vile tunangojea, manake tunangojea hao watu wawe united. Na mahali uko Uhuru, hata hapo ndipo Matiang'i yuko. Kwa hivyo mimi ningesema kama Obasanjo ndiye amefanya hiyo kazi, ni kitu muhimu zaidi. Na nafikiria ile mambo ya Nyanza province vile ambavyo wanasema kama ODM vile ambavyo walizungumza jana, Oburu akisema yeye mwenyewe wanataka washikane na UDA na tena wawe na share. Na mimi nafikiria hii share ni ile Gachagua alikuwa anasema. Watu wanazungumzia hapa, wanaanza kusema oh, share share nini sijui nini, Gachagua ni mkabila share. Sasa Oburu anataka share na amezungumza kama hakuna share anaenda kivyake. Wamezungumza UDA ya ODM. Kwa hivyo si ati kidogo mimi, wacha mimi niongee ile ambayo naongea, wewe kuna kipasa habari hapa. Mimi nimesema ile ambavyo nimesikia na wamesema, na Oburu Odinga amesema mwenyewe hakuna kushurutishwa. Kama ikiwa hiyo mipango na mambo ile yote ambayo ilikuweko Ruto atatimisha, wako na Ruto pamoja. Hivyo ndivyo mimi nimesikia kama Oburu amezungumza. Kwa hivyo pale si kitu ati ya mchezo, lakini mimi nilikauliza, je, hata wakati Raila mwenyewe alikuwa anashikana na hizi vyama vingine, kwa nini hawajatoa hii, hawajapeleka hii, hawajashika hii uongozi? Saa hiyo Oburu ameenda pale, ndivyo ushindani utakuwa. Watu waangalie vizuri kabisa. Kalonzo Musyoka, na nafikiria ndio hiyo handshake inakuja, na Uhuru Kenyatta na Matiang'i na Obasanjo. Obasanjo huyu huyu ndiye yule tulikuwa tunazungumza mambo yake na Raila Odinga. Sasa amesema opposition ishikane kabisa iweze kupeleka huyu mtu nyumbani. Hii pesa ambazo zinasemekana ya Nyota, hii ambayo inapelekwa sijui Nyota itakuja leo kupewa watu. Si watu waende wakule hii nyota. Manake wacha nikwambie, economy ya nchi ikianguka, economy ya nchi ikianguka, hata wewe unaangukia hapo. Manake hizi pesa zinaangusha economy ya nchi. Kwa hivyo wewe kama unaona hii economy si wewe peke yako utaangukiwa nayo, kwenda ukule hiyo pesa na wewe pia. Hakuna mtu amekatazwa ukula ile pesa ya Nyota. Lakini muelewe na economy ya nchi inaangusha. Manake zile pesa haistahili ziende pale. Zile pesa zinastahili ziende shule, siende hospitali na siende mahali kwingine kule. Na mwananchi wa Kenya astahili apewe pesa. Mwananchi wa Kenya anastahili yeye mwenyewe apewe maji, apewe dawa na apewe shule iwe nzuri, Basi itakuwa ni mzuri kabisa hiyo, instead ya kupewa pesa. Wewe unapewa pesa unapeleka wapi? Pesa utapewa uende ukunywe, itakusaidia na nini? Kwa hivyo economy, ndio nimesema, nimerudia hapo, economy ya nchi kama inaanguka, anguka nayo hata wewe pia, na muende nyote mkaangushe economy ya Kenya, sawa? Na mimi vile ningeshukuru, nimeshukuru Uhuru Kenyatta sana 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 sana, manake amejaribu kuja na Gachagua pamoja. Alikuwa personal secretary wa Uhuru Kenyatta, Gachagua huyu, na Gachagua huyu alikuwa ndio Gachagua huyu alikuwa mtoto wa Uhuru. Kwa hivyo msimuone kama ni mtu hivi hivi wa kupeleka hapa na pale. Kwa hivyo wakati viongozi wanakuja pamoja, wacha kuzungumza soka ukabila sijui. Mlima Kenya haitaki kusimamisha mtu yoyote, hata makamu wa rais hawataki. Sasa wakati unaongea mambo ya Mlima Kenya pale, wewe unapoteza time zako bure.
Huyu hapa, huyu.
Alafu akimaliza.